Kuwa walimu wa kike ndio bora zaidi ikilinganishwa na wale wa kiume katika kituo cha mafunzo hayo cha kimsingi. Halisia hii ikiwafanya wanaume wengi kujitenga na majukumu ya ECDE kwa kuhofia unyanyapaa katika jamii. Dennis Njomo ni mmoja wa wachache waliokumbatia kutoa mafunzo kwa watoto wadogo katika kaunti ndogo ya Kiharu. Mwanahabari wetu Paul Munio Abdalla na mengi zaidi.
Masomo ya chekechea bila shaka ndiyo msingi wa masomo yote ya baadaye kama vile kusoma, kujifunza kuhesabu na kutambua idadi na jinsi ya kutatua matatizo maishani. Na kwa mara nyingi watoto hujifunza kupitia kucheza na kutangamana na marafiki wapya ambao kwa pamoja hujenga ujasiri wa maisha. Na katika haya yote panahitaji mlezi wa kuelekeza watoto hao wa chekechea wanapoanza masomo yao.
I am a boy. Yeah.
Mara nyingi jamii ikiwa na dhana kuwa walimu wa kike ndio bora katika elimu ya chekechea.
Majority of male teachers always say that teaching ECD is meant for female teachers.
My name is Teacher Dennis.
Katika hali ya sadfa tunakutana na Dennis Njomo ambaye ni mwalimu wa elimu ya chekechea katika shule ya msingi ya Kabwe, Kiharu, kaunti ya Murang'a.
Hawa watoto wa chekechea ni watoto wazuri sana. Na kwanza kabisa ni watoto wanyenyekevu sana. Nikaona ya kwamba hawa watoto naweza kuwafunza vizuri. Hawa watoto nikianzana na wao pale wakiwa empty computers, nitaweza kufeed those computers with something good.
Kufundisha watoto wa chekechea imekuwa ikionekana daima kama jukumu la wanawake, huku wanaume wakionekana kuepuka jukumu hilo. Kwake Njomo ni furaha kubwa kutangamana na kuwafundisha watoto, japo mwanzoni walimu wenzake pamoja na wazazi walijawa na shauku ya ni jinsi gani mwanaume ataendeleza masomo ya ECDE.
Nilipata mwalimu anaitwa Teacher Dennis, Mwalimu Dennis. Nikija nikiambiwa huyu ndiye mwalimu mtakuwa mkisaidiana na yeye. Nilishindwa, how comes mwalimu wa the man, sikuweza kueleza, lakini tukikaa na yeye nikajua he can do.
Hata hivyo, walimu wenzake wamesadikia utendakazi wake wakidokeza kuwa amekuwa akijituma haswa katika kutekeleza mtaala wa umilisi CBC.
He is one of the teachers who is CBC compliance and he knows a lot of it. And this is where the government is putting more effort, because in CBC, these pupils are able to do so many things. I have seen him doing a lot of exercise, that physical education in the field, all that he has been doing all those in the field.
Sisi tunafuataga syllabus. Hatusomi hivi ati nakuja jiani nikifikiria ati nitafunza nini. Hapana, tunatumia syllabus. Niko na schemes of work na tuna kitabu kingine, hii ni lesson plan. Lesson plan imeandikwa utafunza nini. Hiyo siku utafunza nini. Na tukifunza lazima tupelekee kwa ofisi ndio to be stamped, kuonyesha kweli unafunza kulingana na syllabus venye inasema.
Wadau katika sekta hii wameitaka jamii kwa ujumla kuwakumbatia walimu wa kiume wanaojukumika kuwafunza watoto wa chekechea, huku wanaume waliosomea taaluma hii wakiombwa kujitokeza bila kuzingatia unyanyapaa.
We really try when we are advertising for the training, we advertise for both male and female, but the turn up is always very low. And to those that are there, we embrace them, we encourage them. That is why we have the two.
Pa, pa, pari, pa, pa.
Paul Munio, runinga ya TV47.